KAMANDA wa kitengo cha usalama barabarani Tanzania, Ramadhani Ng'anzi, leo hii amefanya ukaguzi wa magari katika mkoa wa Manyara, ambapo alifanya operesheni hiyo katika kituo cha mabasi stendi ya Babati, ambapo amezungumza na madereva pamoja na mawakala wa mabasi makubwa yaendayo mikoani, ambapo pia amewataka madereva hao kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kutokomeza ajali hasa katika mwisho wa mwaka. Pia ametoa maelekezo kwa madereva wanaoendesha magari ya serikali kuzingatia sheria na wao, kwani wanatumia barabara kama watumiaji wengine, hivyo na kuwataka madereva hao kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kutokomeza ajali. Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Marcel Lazaro na hii ni Global TV.
Kipindi hiki kuna wasafiri wengi sana barabarani. Kwa hiyo tumekuja na mkakati wetu wa kuona kwamba tunadhibiti ajali za barabarani kwa kiwango kikubwa sana, na tunaamini tukishirikiana na madereva na watumiaji wengine wa barabara ajali za barabarani zinaweza zikaepukika. Kwa hiyo mkakati wetu wa kwanza kama unavyoona ni kukagua mabasi yote kabla hajaanza safari kwenda mikoa mbalimbali, na nimeshatoa maagizo kwa maratio wote kupitia wakaguzi wa magari kuona kwamba magari kabla hajaondoka hususan mabasi ya abiria yanakaguliwa vya kutosha. Lakini vile vile tumeanzisha operation mbalimbali ya kukamata magari mabovu, yawe mabasi, yawe malori, bajaji na magari mengine ambayo yanatumia barabara yenyewe. Tumeanzisha operation maalum ya kudhibiti magari yote ambayo hayana sifa kukaa barabarani. Lakini vile vile tumeongeza idadi ya askari katika pointi mbalimbali ili kudili na madereva wakorofi. Kwa hiyo nitoe wito kwa madereva wote wahakikishe kwamba wanafuata sheria, kanuni na taratibu za barabarani, na sio tu madereva wa magari, lakini vile vile kuna kundi la madereva wa bodaboda au miguu miwili, pikipiki za miguu miwili, na wenyewe tumeshawaambia kwamba wafuate sheria za usalama barabarani. Sasa hivi kumeingia kundi la watu wengine na wenyewe wanajiona kama wako juu ya sheria, wale ambao madereva wa serikali na taasisi za umma wamekuwa wakiendesha magari yao bila kuzingatia kanuni za usalama barabarani. Wao hawako juu ya sheria. Kwa madereva wote wa taasisi za umma, magari ya serikali na mashirika ya umma wafuate sheria za usalama barabarani, vinginevyo na wenyewe sheria itawafikia kama walivyo. Malori, kumekuwa na ongezeko la malori mengi sana kwenye barabara zetu, na wenyewe tumeanzisha vituo maalum vya ukaguzi. Lori ili iweze kuwa barabarani lazima liwe zima na limekaguliwa vya kutosha, vinginevyo tukikamata lori bovu tutalifungia mpaka litengenezwe, ndipo tutaliruhusu liwe barabarani. Na sisi askari wa jeshi la polisi kwa upande wetu tumeamua kufanya kazi kwa kiwango cha juu sana, kwa kuzingatia maadili ya kazi zetu, kwa kuzingatia weledi wa kazi yetu na kuzingatia haki na uaminifu katika utendaji wa kazi zetu. Kwa hiyo tunaamini sisi kama jeshi la polisi tukishirikiana na wadau wengine wa usafiri, Tanzania yetu inaweza ikawa salama katika barabara zetu. Kwa hiyo Tanzania bila ajali inawezekana endapo tutashirikiana ya kutosha.
Leo tumepata ugeni wa kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Afande Ng'anzi, na tumeshirikiana kufanya ukaguzi katika kuzingatia masharti ya kanuni ya usafirishaji ya mwaka 2020, hususani swala zima la tiketi mtandao. Na tulichobaini, kuna baadhi ya mabasi bado wanaandika hizo tiketi kwa mkono na tumewachukulia hatua kwa mujibu wa sheria. Nitoe wito kwa abiria wote nchi nzima wahakikishe kwamba hawapewi tiketi zilizoandikwa kwa mkono. Manake ni kwamba akipewa tiketi ambayo imeandikwa kwa mkono anaweza kuzidishiwa nauli, lakini nauli ambazo zina tiketi zinazotoka kwenye mashine au ambazo ananunua kwa simu haziwezi kuzidi kwa sababu ni viwango ambavyo vimeidhinishwa na mamlaka. Sambamba na hilo, niwakumbushe madereva wote nchini kuzingatia kanuni za udereva wa kujihami ili tuweze kuondokana na ajali. Kumekuwa na tatizo la ajali kutokana na uzembe mwendo kasi. Sasa hivi wahakikishe kwamba kwenye makazi ya watu spidi isizidi kilomita 50 kwa saa na kwenye eneo la kudai isizidi kilomita 80 kwa saa, lakini sambamba na hilo wazingatie kanuni za udereva wa kujihami.
Athmani Amiri ni wakala wa Nyaunge. Swala la tiketi mtandao kidogo lina tatizo kwa sababu unakuta unamkatia abiria tiketi moja unaweza kuchukua mpaka dakika 30 au 45. Kwa hiyo kidogo kwenye mfumo wa mtandao kuna shida kidogo.
Kwa hiyo tunaomba serikali ijaribu kurekebisha hili swala la tiketi mtandao, waboreshe zaidi kwenye.
Tiketi mtandao.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.